Ya Abu Azhar Online TV. Leo tupo ndani ya Masjid Taqwa iliyopo Kwembe Manamba Mawili. Alhamdulillah, tupo na kijana hapa mdogo, nadhani atajitambulisha mwenyewe majina yake, kisha tutaongea naye baadhi ya majambo ambayo yanahusiana na masala mazima ya dini yetu ya Uislamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe mimi na wewe tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa kijana huyu inshallah. Mwenyezi Mungu tubariki inshallah. Naam, mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasor bin Shafbani Ali.
Naam, nadhani tupo ndani ya Masjid Taqwa hapa na tumemaliza ibada yetu hii tukufu ya Al-Isha. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika ibada hii na Mwenyezi Mungu ni sababu kwa peponi inshallah.
Amin.
Naam, tupo katika mahojiano mawili matatu na wewe na kujua hali ya vijana wa sasa katika maisha haya yanavyokwenda, lakini pia kufahamu wimbi gani ambalo linawakumba vijana wa kileo ambao hawataki kufanya ibada, kujieleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini changamoto kubwa ambayo inawakumba vijana hao wa kileo katika suala la kufanya ibada?
Changamoto kubwa inawakumba vijana ni kuhusiana na maadili. Maadili sasa yamekuwa, watu wana maadili potofu sana. Watu wamekuwa wakifanya mambo ya kuigaiga, na ikiwa ya kwamba ukimuiga mtu basi upo pamoja naye kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, nadhani ni vijana wengi sasa wamekuwa wanaiga mambo ambayo kwamba hayapo katika maadili yetu ya Uislamu, wanaiga yasiyokuwa ya ambayo yapo na Uislamu. Nadhani katika maamrisho na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi hawa ambao wanaiga mambo ambayo kwamba yapo nje ya Uislamu?
Watu kama hao kikubwa tunatakiwa wale ambao wanajua madhara ya watu kuwa na maadili potofu, wanatakiwa washauri ili warudi katika mstari, kwa sababu mtu mmoja janga linapotokea wenzake wote wanatakiwa walibebe kwa umoja wao ili kuweza kumsaidia.
Naam, nadhani changamoto hii inaanzia majumbani kwa.